Wananchi kuwasilisha malalamishi kuhusu magari ya uchukuzi wa umma yanayobeba abiria wengi kupita kiasi.
Hatibu wa serikali Cyrus Oguna anasema ugonjwa wa COVID-19 bado ni hatari na hivyo ipo haja kuzingatia kanuni zilizowekwa kwenye sekta ya uchukuzi.
Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikianzisha kampeni kabambe ya utoaji chanjo kwa wafanyikazi wa sekta ya utayarishaji bidhaa zinazouzwa ugenini.
Siku moja baada ya serikali kuwaruhusu wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma kurejelea kubeba abiria kama kawaida, tahadhari sasa imetolewa kwa wenye magari hao dhidi ya kubeba abiria wengi kupita kiasi. Kupitia ujumbe wa Twitter, hatibu wa serikali Cyrus Oguna aliwahimiza abiria kutoa taarifa kuhusu magari ya uchukuzi wa umma yanayowabeba abiria wengi kupita kiasi. Oguna alisema utepetevu kwenye sekta ya uchukuzi wa umma huenda ukarejesha nyuma hatua zilizopigwa kupigana na janga la COVID-19. Kwingineko, kundi la kwanza la wafanyikazi wa sekta ya utayarishaji bidhaa zinazouzwa katika mataifa ya nje ilianza kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 hii leo.
EPZA, we have a lot of our staff who are engaging with a lot of people from our investors, and it's important that we get them secured. And then since we, as the government has availed to us vaccines, we are not limiting it only to our people. Because we have a large number of workforce, the investors are also technically our people.
Wale staff wetu na wale staff wafanyikazi wale wengine wanafanya kazi na wa investors wale wengine, ndio tuweze kuhakikisha kuwa tumefuatia zile sheria za serikali zile wameweka kuambatana na kuzuia kueneza hii ugonjwa wa COVID.
Nancy Okware, Darubini.